Kwenye eneo la utoaji wa leseni,
Sasa haya ni mambo mawili tofauti.
mkandarasi ameshaondoka site.
ZACPA na samahani, ZBS na hawa ZATSA ni vitu viwili tofauti.
Dr. Mohamed Ali Suleiman.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi wakati nachangia katika eneo hili nilikuwa na hoja takribani nne, lakini moja ile ya fidia nadhani umesema tusizungumze kwa sababu na mimi ninayo kadhia hiyo katika barabara yangu ya Uondwe Nyali. Lakini sitoizungumza hiyo, lakini nitazungumza kwenye barabara ya Chake Wete ambayo imemaliza kilomita 22.1 katika muktadha mwingine. Ni moja ya kwamba barabara ile wakati wanajenga waliomba kutumia viwanja vilivyopo katika eneo la jimbo la Mtambwe kwenye mobilization ya resource na kuweka pale vifusi vyao. Kiwanja cha Kisiwani ambacho wanachezea mpira vijana na shughuli nyingine za kijamii, lakini katika kiwanja kilichopo Piki na pia katika kiwanja kilichopo Bahanasa. Viwanja hivi vyote havijasafishwa na mkandarasi ameshaondoka site, na ahadi ili kwamba kabla ya kuondoka viwanja viwe vimewekwa sawa na wananchi waweze kutumia kuendelea na shughuli zao. Nataka commitment ya serikali kwenye hilo la kwanza. Lakini la pili, hoja ya pili ilikuwa ni upasishaji wa magari katika kituo kilichopo Dole. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilizungumza hili lakini sikupata majibu yote kwa Mheshimiwa Waziri, na nilizungumza mambo mengi katika eneo hili ikiwemo utaratibu uliotumika kumpata mkandarasi, lakini ni kwa nini serikali iliopt kutumia kituo kile kipya, kutumia resource nyingi, fedha za wananchi maskini, badala ya kutumia kituo ambacho kinafanana sawa sawa na kile kilichopo ZBS ambacho kilikuwa tayari kimeshakuwa installed. Kwa nini serikali waliopt kwenda kule? Lakini na ya tatu ni mfumo wa ZATSA Integrated Management System, hususan kwenye eneo la utoaji wa leseni. Kumekuwa na malalamiko makubwa kwa wananchi wa vijana wetu maskini ambao wanatakiwa kufanya mitihani kwa kutumia mfumo, lakini bahati mbaya ni kwamba mfumo huu hata serikali wao wenyewe hawajui majibu yanatolewa na nani, kwa sababu unaliona jibu ni sahihi pengine na wanajulikana kwamba hili ni sahihi, lakini mwananchi unaambiwa mtihani umefeli, na hakuna namna ya kuweza kujua kwamba usahihi ni upi, kwamba umefeli lakini usahihi ni huu, huupati. Huku ni kuwaibia wananchi maskini sana. Nataka nipate maelezo ya Mheshimiwa Waziri ni namna gani mfumo huu anautumia na kwa namna gani wataweza kupunguza gharama kwa wananchi hawa vijana maskini.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumjibu Mheshimiwa Dr. Mohamed masuala yake matatu kama ifuatavyo. La kwanza, ni kweli kwamba wananchi na hasa timu za mipira walikubaliana na mkandarasi, na hayo makubaliano yalikuwa ni baina ya mkandarasi na wananchi, wala wizara haikuhusika. Lakini sisi kama serikali, linapotokea tatizo lazima tu intervene. Walikubaliana wenyewe. Ni kweli kuna maeneo ya Kisiwani, Piki, Bahanasa, mrundikano huo upo. Sasa tulichokifanya baada ya kuiona kadhia hiyo, tumemwandikia, na nafikiri mheshimiwa alilizungumza hili swala humu humu katika masuala ya Baraza la Wawakilishi. Tukachukua hatua ya kumwandikia mkandarasi akasafishe maeneo hayo, lakini bado hajafanya kazi. Bado tuna mkataba naye, bado tuna fedha ambazo retention tunazo za huyu bwana, tunaendelea kuwasiliana naye akaifanya kazi, na kama hatoifanya basi serikali itajua namna ya kudili na mkandarasi huyu, kwa sababu sasa amehalifu mkataba na wananchi. Lakini under worst scenario, ikitokea kwamba hakufanya, sisi wizara tunachukua commitment ya kwenda kusafisha madongo hayo yaliyowekwa katika viwanja. Lakini kwa sasa hivi, kwa sababu ni makubaliano aliyoingia yeye mwenyewe na timu za mpira, tutambana ende akasafishe badala ya kutumia gharama ya serikali kuifanya kazi hiyo, na tunao utaratibu wa kumdhibiti katika hili. Lakini la pili, upasishaji. Nilisema vizuri sana, nafikiri sijui mheshimiwa ulitoka kidogo, lakini nilisema kwamba utaratibu uliotumika ni wa ushindani, na kulikuwa na kampuni tatu zilizoshindana, Na kwa kweli process ilichukua muda mrefu, nilisema hapa karibu mwaka mzima tunatafuta nani tutakaye mkabidhi kituo kile. Kuna kampuni moja inatoka Nairobi, kuna kampuni mbili zinatoka hapa Zanzibar. Mwisho akapata Zenj Merchandise, nilisema. Lakini la pili ni kwamba utaratibu wa ZATSA na ZBS, wazo hilo lilikuja serikalini, hilo hilo unalisema wewe, lakini ikaonekana kuna sheria mbili tofauti, sheria ya ZBS na sheria ya ZATSA, lakini majukumu pia tofauti. Wale wanasimamia viwango on imported goods, imported vehicles, hawa wana jukumu la upasishaji, periodic inspection ya kila mwaka, lakini pale inapotokea ajali kwenda kufanya inspection ya ile gari, lakini hata kufanya inspection za barabarani, roadside inspection. Hili ni jukumu jingine kubwa muhimu, na hata hiyo mitambo ina utofauti wake. Mitambo inayotumika kule ni mikubwa zaidi kuliko hata huo mtambo wa ZBS kutokana na utofauti wa majukumu. Kwa hivyo hili mheshimiwa liko hivyo, na sheria zetu hatujarekebisha ziko hivyo. Lakini suala la tatu, mfumo wa integrated management system kwenye upasishaji wa madereva. Kama kuna hitilafu za kimfumo, nitataka dokta tukae anaambie hitilafu hizo. Lakini kinachofanyika pale ni kwamba tunataka tuwatahini vijana wetu wawe madereva makini, kwa sababu tumeona ongezeko kubwa sana la ajali barabarani ndani ya miezi mitano, Januari mpaka Mei, tuna makosa ya barabarani zaidi ya 42,000 ndani ya kisiwa kidogo kama hichi. Lakini nilisema kuna vifo karibu 123 kwa mwaka, watoto peke yake ni 15. Sasa lazima tuwe kidogo na udhibiti wa kutosha katika suala la kupasisha madereva. Isiwe holela hivi kwamba mtu anakwenda anachukua leseni anagongewa leo B, kesho C, kesho D. Haiwezekani. Lazima apasi. Na vijana wetu kutumia mfumo, mimi mwenyewe nimekwenda, wanakuwa wagumu kwa sababu baadhi ya madereva ile elimu yao ni ndogo, kuingia kujibu masuala ndani ya mfumo, kusoma road signs, elimu yao ni ndogo. Tusiwatetee, lakini tuwadhibiti. Tutafanya utaratibu mwingine kama itabidi ifanyike wa kuwatahini wale ambao hawana elimu ya kutosha badala ya mfumo, na wanafanyiwa hivyo. Kwa hiyo hili swala liko hivyo mheshimiwa, kama kuna tatizo la kimfumo, Dr. Mohamed tutakaa, tuko karibu tu, tutakaa naye atatuambia exactly wapi mfumo una dosari, tutarekebisha. Mifumo inarekebishwa, inaundwa, inarekebishwa.
Mheshimiwa Dr. Mohamed Ali Suleiman.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa hilo la kwanza kwa serikali kuchukua commitment, na hili la mwisho kwamba nikae na Mheshimiwa Waziri tulizungumze juu ya jambo hili kwa sababu linawaathiri sana vijana wetu. Mfumo ni jambo mzuri sana, mimi nakubaliana na serikali, lakini shida inapokuja ni kwamba hatuna control ya majibu. Hata ikitokezea mwanafunzi kwamba mimi nimekosea wapi, sasa nipe ule usahihi, hapati ule usahihi. Hapa ndio kwenye tatizo, na mimi nitakaa na Mheshimiwa Waziri nimueleze. Lakini la pili ni kuhusiana na upasishaji wa magari pale Dole. Bado na mimi nina wasiwasi kama alivyokubali hili kwamba mifumo tunaweza kurekebisha, kwa nini hatukuweza kukaa tukarekebisha sheria hii ya ZBS? Baraza hili ndio lililopitisha sheria, serikali inaleta mswada. Kwa nini tusingepitisha badala ya kuingia gharama na kuduplicate resources za nchi za watu maskini, tukaenda kufukua na vituo viwili ambavyo hata kama vina scope tofauti lakini vinafanana sana na mashine zinafanana sana, ukienda pale na kule ni sawa sawa. Kwa nini serikali haikulifikia kuenda kuopti kutengeneza kituo kipya na kutumia gharama kubwa badala ya kusema tulete sheria turekebishe? Hata kama wao ZBS bado watabaki na scope yao, lakini na ZATSA watabaki na scope yao, utumiaji wa kile kituo ungekuwa ni tofauti.
Mheshimiwa Waziri.
Kiti, naomba kumjibu Mheshimiwa Dr. Mohamed kwa hili swala la pili ambalo bado hajaridhika kama ifuatavyo. Mheshimiwa, core business za ZATSA na ZBS ni tofauti.
Zinaweza zikawa zinalingana lakini ni tofauti. Ni sawa sawa